Yaa Salaam TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Karibuni sana, mimi ndugu yenu Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abi Bakari Al Burhan, nawaletea kipindi chetu kile kile ambacho ni mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na masala ya ndoa. Na leo tutazungumzia jinsi gani wazazi wanaweza kuwapokea wanaume walio bora ambao ndio watakaokwenda kuishi na watoto wao.
Yaa Salaam TV.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja vigezo viwili vikubwa sana kwa yule mume ambaye anahitaji kwenda kupata mke kwenye familia fulani. Na vigezo hivi ni dini na tabia nzuri. Na ndiyo maana hii dini inakuwa ni kigezo kikubwa sana kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotangulia kusema, yeye kwetu sisi ni uswatun hasana, kiigo kizuri. Kwa sababu yeye ni kiigo kizuri, ametueleza nini kuhusiana na mabinti ambao wanataka au tunahitaji kuwaozesha wanaume walio bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa maelekezo hayo ambayo yanasema, idha atakum man tarlauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, watakapowajilieni yule ambaye au wale ambao mmewaridhia au mmeiridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, muozeni yule ambaye tumeiridhia dini yake. Kwanza dini ndicho kigezo kikubwa kwanza, alafu ndiyo khuluka, tabia. Hapa ni misingi mikubwa sana ambayo tunaipata kuifahamu ya mwanamume ambaye anahitaji kuoa binti wa mtu. Kwanza jitengeneze wewe katika dini yako, pili ujitengeneze katika tabia zako. Hii ndio misingi mikubwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika kumalizia hadithi hii, illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Mkitofanya hivyo, maana yake mkitoangalia mwenye dini na ambaye ana tabia nzuri, itakuwa ni fitna kubwa sana katika ardhi na uharibifu mkubwa. Hii hadithi ukiiona ni hadithi fupi kabisa ambayo imeelezea masala ya mume ambaye anatakiwa kuozeshwa mtoto wa watu, mtoto ambaye ataenda akawa mke bora, mke mwema. Lazima na yeye mume awe na vigezo viwili vikubwa. Cha kwanza ni dini, cha pili ni tabia. Vigezo hivi viwili ndivyo ambavyo amevizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ambavyo mzazi anayefahamu dini vizuri, ili kwa ajili ya kutaka binti yake aende akaishi katika maisha bora, basi asimpokee mume ambaye hana hivi vigezo, kwa kuwa ni vigezo vilivyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwetu sisi ni uswatun hasana. Hapa kwenye dini lazima tufahamiane vizuri. Sio lazima dini uwe shekhe au uwe mwalimu au uwe imamu. Hapana. Dini misingi yake mikubwa ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Utakapokuwa unafanya hivi, wewe basi utakuwa umekuwa na kigezo kile cha kwanza kabisa cha dini. Lakini ukiwa tu jina lako ni Uthmani, Rajab, Saif, basi bila kuwa unaacha makatazo, unafuata maamrisho, basi wewe hapa kwenye dini kwa kigezo hiki cha ndoa haupo kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kigezo cha pili ambacho wazazi wanatakiwa kukiangalia kwa kila mwanamume ambaye anakuja kumtaka binti kwa ajili ya kupewa kwenda kuishi naye katika maisha mazuri ya amani ya ndoa, lazima bwana huyu, mwanamume huyu, kijana huyu awe na tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametangulia kusema katika hadithi, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqahu. Hapa kwenye wa khuluqahu, na tabia yake. Tabia ni ipi? Tabia ni matendo mema na kauli njema.
Lakini tabia vile vile ina mkusanyiko wa mambo mengi mengi sana ambayo ni mazuri, yanafurahikiwa na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika kuelekeza masala ya tabia, aktharu ma yudkhilu ljanna taqwallahi wa husnul khuluqi. Mambo ya zaidi, mambo mengi ambayo yatawaingiza au yatamuingiza mtu peponi basi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia nzuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallama, tangamana na watu kwa tabia nzuri. Kwa hiyo kama umeamrishwa kutangamana na watu wengine kwa tabia nzuri, vipi kutangamana na mke wako kwa tabia nzuri? Hili ni jambo moja kubwa sana ambalo ni kigezo kinachotakiwa katika kupewa binti wa watu ili ukaishi naye. Hii ni ishara kwamba tabia mbaya si kigezo cha kupewa mke. Lazima uwe na tabia nzuri. Tabia nzuri ni kitu kikubwa sana ambacho ni taji la kila mume bora, la kila mume anayestahiki kupewa mtoto wa watu. Rawa al-Hasan an Abi al-Hasan an Jaddi al-Hasan anna min ahsani al-Hasan al-khuluqul hasan hadithu hasan. Hadithi hii inafahamisha kwamba moja katika mambo makubwa ambayo ni sifa nzuri basi na tabia nzuri. Ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu, ewe rafiki yangu ambaye unataka kwenda kumposa binti ya watu, basi jipambe na mambo mawili makubwa. Kwanza uwe na dini, lakini pili uwe na tabia nzuri. Hapo utakuwa una vigezo vya kupewa binti wa watu kwa wale wazazi wanaochunga misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwatoa watoto wao kwa wanaume wenye vigezo kama hivi. Usiache na usikose kuungana na mimi katika kipindi kijacho ambacho tutaelezea mambo 8 yanayopasa kwanza kabisa kuyafuata wewe kama mume mwanzo tu wa kuwa umeshakabidhiwa binti wa watu. Usikose kuungana na mimi ndugu yako Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abi Bakri Al-Burhan. Karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.